Tunaendelea pamoja katika kipindi cha Maisha ya Ndoa ambapo tunasonga songa mbele. Tuko katika awamu ya pili, sehemu ya mwisho, pamoja na watumishi wa Mungu Bishop Mwando na Pastor Jacqueline, watu ambao wanajulikana kwa kumpenda Mungu, kumwenzi na vile vile, mnikubali niseme hivi kwa sababu sio nyinyi mmejisifu. Mungu amewapa unyenyekevu wa mioyo, na hapo tunapata kumpa Mungu sifa na utukufu kwa hayo. Natueleza juu ya changamoto za ndoa. Kumbuka katika kipindi hiki hapa ndipo tunakueleza mambo vile huwa katika ndoa. Kwa hivyo pengine haujaolewa au pengine uko kwa ndoa, usijihisi upweke, tuko hapa tukutie moyo na ujifunze kupitia kipindi hiki. Haya basi, kabla tu tuondoke, mlikuwa mmegusia magonjwa ambayo mlipata kupigana nayo: diabetes, arthritis, high blood pressure na ugonjwa wa moyo kujaa maji. Unajua hata ukisikia hayo magonjwa hata wewe mwenyewe moyo wako unakujaa maji kwa kuogopa. But it's awesome. It's a miracle that she's here. Na yuko hapa katika kipindi chetu akionekana mrembo. Wakati ulipata habari hii, ulipata wapi? Ni hospitali alienda? Ni kukuwa alikuwa mgonjwa? Najaribu kutafakari haya.
Na nilikuwa nimetoka hapa nikampeleka kupimwa Nairobi. Kulikuwa na mkutano wa Flower Stadium. Na wakati nilipokuja nikamwacha nyumbani, mimi nikakuja stadium baada ya kupata result. Sasa nimepata result kutoka Nairobi. Nilipokuja mimi nikamuingiza nyumbani, nikakuja kwa mkutano hapo hapo Flower Stadium. Kabla hata sijaongea, Mrs. Apostle Kimani, Reverend Naomi akaniona, akaniita, akaniambia, "Bishop, hata ni vizuri umekuja, kuna mama hapa Mungu amemuonesha unabii wako." Sasa mimi sijawaambia lolote. Sasa akamuita, walikuwa na yule mama. Sasa mama yule akamueleza mambo yote ya hiyo magonjwa. Alikuwa ameeleza vile Mungu alimuonesha. Lakini akamwambia kuna suluhu. Akasema ya kwamba mwambie Apostle Kimani, Reverend Naomi, Pastor Simon na Bishop Mwando waende waombe na wampatie kikombe, kijiko, Apostle wampatie kijiko ya anointing na mambo haya yatakwisha. Sasa walipomaliza kuniambia tukiwa stadium hiyo mambo yote, mimi nikawaambia na mimi sasa nimetoka Nairobi, ndio hizi results. Wakaona kulingana na ile magonjwa yule mama alikuwa ameonyeshwa katika unabii. Sasa mimi nilipoona walipokuwa na wanabii wako.
Bishop, kwa hivyo kuna wanabii wa kweli bado wako. Unajua hili jina nabii nabii limetumika vibaya sana mpaka wengine wakafikiria we don't still have true prophets, so we still have them.
Wako wako. Alimention mambo manne na mimi nikatoa result ya laboratory ambayo nimetoa Nairobi, yakapimana. Hiyo ndio ilinitia moyo, nikasema kama Mungu ameonyesha mtu moja, mbili, tatu, nne na amesema, na mimi sasa nimefika kutoka Nairobi, sijafika nyumbani. Huyo ndiye alikuwa mtu wa kwanza, huyu nilimweka nyumbani tu. Mimi saa hizo nina hofu, moyo wangu nashindwa nitaelekea wapi.
Kwa sababu magonjwa manne kwa mwili wa mtu mmoja,
Yeah. Kashindwa sasa nitakuelekea wapi?
na huyo mtu mmoja awe ni mke wako, it can be very disturbing.
Yeah. Na nikaona na nikakumbuka daktari wa mwisho vile aliniambia, alituambia tukiwa na dada yangu, akasema kwamba huyo mama nimemweka in a very slippery place, survival yake ni ngumu. Ilikuwa ni that was the word of the doctor.
Those are the words of your doctor.
Sasa mimi nakatutuma. Sasa tulipoenda confirmation nikaona kweli na ile maneno ya daktari, sasa moyo wangu kajaa maji.
It's not over until God says it's over.
From Nairobi to here, it was very hard for me. I could not speak. I was just think asking why, why me, why me, kwa nini mimi? Until when I came to stadium, wakati nabii aliposema haya mambo yote na nikajua ni hayo, nikasema kama Mungu amesema. So the following, after 2 days, after the meeting immediately on Monday, tukaenda Apostle Kimani na Pastor Simon na Reverend Naomi wakamwombea. So kwa sababu tulikuwa tumetumwa South Africa Kusini, madaktari walisema kwa sababu ya arthritis hiyo moja, it's not here in Kenya, it's rare.
Kwa utibabu.
Wakasema we go, wakatutuma na
Wait, even the arthritis now was even a rare arthritis.
it was a rare, walisema it's rare. Na sasa walikuwa wanasema complication yake ni ya kwamba dawa ya hiyo arthritis akipatio inapandisha sukari.
Sasa unaona anakuwa na uchungu na ile dawa angepatiwa kumaliza uchungu inapandisha sukari. Sasa it was very, very hard, very hard to treat it. Ndio ikabidi tutumwe nje. Mambo haijakwisha hapo, tumetumwa hii, tumechukua visa na kila kitu, tumeenda nje. Kumbe kwa yellow fever walisahau kuandika date moja, na kulikuwa na World Cup South Africa. Kwa hivyo jeshi ndio walikuwa wamewekwa kwa airport kuangalia, so there was namba moja ilisahaulikana kuandika kule Aga Khan. Wakasema hawezi kuingia na mimi siwezi kurudi. Tuko kwa airport at a point of entry, akakuwa deported
Mgonjwa wako sasa
mgonjwa wangu. Mimi sasa nikajaribu madaktari wakajaribu kusema, kwa sababu tulitumana mpaka kwa wale madaktari kule tunaenda, wakajaribu kuongelesha, wakasema no, this is a military rule. Military rule is unchangeable. Lazima aende.
akarejea sasa Kenya.
Akarejeshwa Kenya, ndio Aga Khan waende tena wamwandikie hiyo kitu tena tena, lazima akae 10 days au to wait there 10 days, na huu ni mgonjwa na hawezi weza kitu siku 10.
Wakati ulipofika Nakwambia.
Na lakini tulikuwa tunaenda for confirmation, maana apostle alisema endeni for confirmation. Tulipoenda huko, you can't believe it, zile vitu zingine zilikuwa zimeambiwa kama kidney, kwa sababu alikuwa kidney ilikuwa na shida na ilikuwa ni
Liver. Liver.
liver na liver. Tulipoenda huko nini ikatoa ikasema kwamba is okay. Nikakuwa na result mbili, ya huko na ya Kenya. Hii inasema ni mbaya, imeandika mpaka wameandika kila kitu. Ya kule inasema kwamba it's okay, hakuna disease kwa liver na kidney.
This is a testimony that should be told all over the world ili watu wapate kujua ya kwamba Mungu wetu anaweza na anaponya. Na pengine uko pale wewe ni mgonjwa, kupitia ushuhuda huu we release the healing power of God in Jesus' mighty name.
Amen.
Let's come back to you. Wewe mwenyewe, na imagine I'm putting myself in your shoes. Umeeleza ya kwamba sio ugonjwa mmoja, sio nne, magonjwa manne, na isitoshe ni magonjwa chronic diseases or illnesses. How did you take that? I mean, you're human, you're born again, but how did you take that?
Yeah, it was not easy. Haikukuwa rahisi. I was tormented in my mind. Sometimes ningejipata I am really tormented kwa sababu kwanza the most yenye ilikuwa inanitorment was the pain in my bones. It was so painful sometimes. Hata kuoga ilikuwa shida. I had to be bathed. I had to be turned. Sometimes even in bed I couldn't sleep. Ningesikia kama my bones hizi za miguu ni kama kila mguu iko peke yake, mikono iko peke yake, yani nothing is together. So it was so painful. Actually the pain of the arthritis was so hard. Na wakati huo for 2 years I could not come out of the house, na hata kutembea au kutoka nje tu I needed support. I was so weak, so weak. Nilikuwa nimeisha, nyama zilikuwa zimeisha. But for those 2 years I could not do anything for myself.
A whole 2 years.
Yeah, I was in the house.
Hata tulipofika South Africa, daktari alifikiria ni ukimwi, wakampima hiyo kwanza, wakaona sio hiyo.
Akapata ni mengine worse than that.
Yeah.
Hey, and now here you are. You see, all marveled and lost for words because of God's faithfulness. Here you are, both of you.
Yeah, ningetaka kuencourage wanaume wale wananisikia, you don't forsake somebody in such wakati kama huo, kwa sababu kuna wakati ilikuwa inafika lazima nimuoshe, lazima nimvaishe nguo, eh? Na I want to encourage kila mtu ambao ana mke ya kwamba we are there for all time, all season. Mtu tu si mtu wakati yako mzuri, hata wakati ambapo ako kwa shida ni vizuri kusimama na yeye.
Amen.
Awesome words. Wrap up. Wrap up Maisha ya Ndoa. My good names are Super Roy. Awesome words from the man of God, Bishop Mwando, together with his wife, Pastor Jacqueline. This is food for thought. Think about it, work it out. And remember what we always say ndani ya Maisha ya Ndoa, your marriage must stand. Thank you for watching. Have a blessed week.
Love is a beautiful thing. To love you is a gift from above. Love is a beautiful thing.
I will love you to the end of the world. For better, for worse, till death do us part. Uh-uh. Love, love, love. Oh, kwa maisha ya ndoa.